Wito mmoja wapo wa mwanamke ni udhaifu wa mwanaume. Mwanaume asipokuwa na udhaifu, mwanamke hana kazi. Kama unafikiri natania, jione kwamba wewe uko sawa sawa, hutamhitaji Roho Mtakatifu. Wani? Lakini mwanamume akiona hekima zimepungua, mwanamke anazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu ameweka huku kwa mwanamke kwa makusudi kabisa, na ndio maana inapofika kwenye ndoa anazungumzia juu ya kuunganika roho, nafsi na mwili. Anazungumza juu ya kupendana katika roho, katika nafsi, katika mwili. Lazima virudi tena kwenye nafasi yake, viweze kuungana katika ulimwengu wa roho na kwa kutumia neno, kwa namna ambavyo Mungu alivyokusudia. Kama unataka kutizama toka kwenye sura nyingine, tizama kwenye sura ya Kristo na kanisa. Paulo anaandika, anasema siri ya ndoa ni kubwa. Yeye ameandika siri hiyo ni kubwa, lakini nanena habari za Kristo na kanisa. Sasa cheki, Yesu alilipenda kanisa saa ngapi? Katika mazingira ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na alipounganika pamoja na kanisa na kulipa kazi za kufanya na kuendelea kufuatilia, kuna vitu ambavyo kanisa lisipofanya kazi, haijalishi Yesu ni Bwana, ni mfalme wa wafalme, ameketi patakatifu, kuna vitu havitabadilika, kuna vitu havitasogea. Au hujasoma kwenye Biblia, utukufu wa mwanaume ni mwanamke. Maana yake ni kujulikana kwa mwanaume kunategemea mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake Biblia inavyozungumza. Oh, glory to God, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo lazima ufahamu ili litakusaidia. Sasa kitu kinachokuwa kigumu ni kwa sababu mara nyingi sana unatafuta mwanaume ambaye hana madhaifu,